Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa katika harakati za kuzuia makosa ya uhalifu yasitendeke, lakini pia ni pamoja na kuhakikisha kwamba sheria za usalama barabarani zinaendelea kutiiwa, na ni wajibu wa kila mmoja kuhakikisha kwamba anaheshimu na anatii sheria za usalama barabarani. Hapa Pemba katika kipindi hiki ambacho kuna uvunaji wa karafuu, kumekuwa na tabia baadhi ya madereva kuzidisha abiria katika magari yao. Wanazidisha abiria katika magari, jambo ambalo linakuwa ni kero kwa wanaotumia barabara. Kwa hiyo tumefika hapa kuja kutoa elimu kwa madereva kwamba gari zimepangiwa watu maalum wa kuchukua. Kuna idadi maalum. Kwa hiyo kama gari yako imepangiwa kuchukua watu 20, maana yake uchukua watu 20, usizidishe. Mpango wa kuchukua watu mkawapanga mpaka deki kibaoni wako watu 15 na ning'inia. Ili jambo ni jambo halikubaliki na ni kinyume na utaratibu wa kisheria. Kwa maana hiyo ajali zinaepukika. Njia moja ya kuepuka ajali ni pamoja na kuchukua watu kwa mujibu wa idadi ambapo gari limepangiwa kuchukua. Lakini pia niendelee kutoa wito, si kwa madereva tu wa magari, lakini hata wanaoendesha bajaji pia. Na wao pia bajaji zimewekewa kiwango cha abiria kubeba. Sio unaichukua bajaji yako unajaza watu vile unavyotaka wewe. Na pia halikadhalika bodaboda, sawa eh? Kila bodaboda inatakiwa ibebe abiria mmoja. Wana tabia kubeba, kupanda, kuwapanga watu mishikaki. Bodaboda moja inapakia watu watano. Hili ni jambo la hatari sana. Ujue wewe dereva ambaye unabeba watu, sawa, wewe bodaboda, wewe bajaji, sawa, hawa watu nao wana haki ya kuishi, sawa eh? Ijapokuwa kuna mnakuwa mnawadanganya abiria, sawa, mnawajaza kwa wingi na mnaambia twendeni tu mbele hapo kuna watu wanateremka, jambo ambalo sio sahihi. Wakati mwingine unaweza kukuta, sawa, askari wanakuwa wako busy kukava maeneo yote, lakini wenyewe sasa madereva mnatakiwa mtii sheria bila kushurutishwa. Niseme tena, vibarua ambao wanakwenda kuchuma karafuu sehemu mbalimbali lazima waingizwe kwenye magari kwa idadi na utaratibu maalum. Sio unabeba abiria mpaka unaweka juu ya bodi, sawa, kwa tamaa ambayo mwisho wa siku inakuja kuwa ni maafa kwa wale watu ambao umewachukua. Kwa hiyo niseme tu kwamba madereva kuweni makini, lakini pia madereva mnatakiwa mzingatie sheria za barabarani, lakini pia madereva tunaelekea kwenye kampeni na uchaguzi, sawa eh? Msione kwamba kuwepo kwa kampeni na uchaguzi ni fursa ya kufanya mnavyotaka. Hapana, askari tupo, jeshi la polisi lipo, serikali ipo, tunaona na tutachukua hatua. Hatutamwonea haya mtu yeyote ambaye atakwenda kinyume na sheria, kwa sababu sheria zimeumbiwa watu na watu ndio nyinyi. Kwa hiyo kila mmoja ana wajibu wa kutii sheria ili tuhakikishe kwamba tunaishi kwa amani. Kwa hiyo itakapofika wakati wa kampeni, gari zibebe watu kwa mujibu wa walivyopangiwa. Sio gari inabeba watu, inabeba mpaka watoto wadogo ambao hawajui kampeni manake ni nini. Lazima tufike pahali kila mmoja atekeleze wajibu wake kwa upande wake. Lakini pia nitoe wito, kuna madereva bajaji, bodaboda wengi hawana leseni za abiria.
Kengele mwambe ya mbele.
Kuwakimbia askari sio sababu ya kwamba wewe uko salama, sawa eh? Leseni manake ni kwa faida yako mwenyewe. Leseni ni kwa maisha yako mwenyewe. Kwa hiyo kila ambaye hana leseni ahakikishe kwamba anakata leseni. Tumeona waendesha bodaboda walio wengi, sawa eh? Wanaifanya kama bodaboda ni kazi ya kihuni.
Kengele mwambe ya mbele jamani.
Hii sio kazi ya kihuni, hii ni kazi ya kujipatia riski. Kwa hiyo bodaboda popote walipo wahakikishe kwamba wanakata leseni. Tutakapowakamata bodaboda ambao hawana leseni, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao na hatutomfumbia macho mtu yoyote kuona anakiuka sheria za usalama barabarani.
Kengele mwambe ya mbele jamani. Pia hiyo ndia. Na njugu zipunguze bei.
Baada ya hayo niseme nawatakia kila la heri, tuendelee kutafuta riski.
Haya.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na njugu zipunguze bei.